Habari nzito.
Ujue wewe mtu mzima Mjusi, mpaka unatembea na Queen ulikuwa hujui kama yule ni mke wa mtu?
Ile ni forcing power shemeji. Queen alichofanya alikuwa ananilazimisha, lakini mimi nilikataa mara kadhaa. Ila aliforce sana. Ila kutokana mimi kipato changu kiko chini, ibidi nikubali tu kwa sababu sina jinsi na mimi nahitaji pesa. Nilimkubalia kwa ajili ya pesa. Lakini kabla ya kufa, mimi na yule tulikuwa tumeshaachana na hata kwangu hakuwepo. Nashangaa ninavyoamka asubuhi kuikuta maiti yake iko pale. Mimi sihusiki.
Habari nzito ya usaliti.
Habari nzito.
Usaliti wa mapenzi baina ya mwanaume na mwanamke. Usaliti wa mapenzi baina ya mwanaume na mwanamke. Usaliti wa mapenzi baina ya mwanaume na mwanamke. Usaliti wa mapenzi baina.
Yote umeyataka wewe mume wangu. Sisi wote tumekoseana, lakini kwa nini uliamua kunifukuza?
Mke wangu, pole sana kwa hayo ambayo amekukuta. Mimi sikuwahi kufikiria kwamba wewe unaweza ukafariki alafu ukafufuka. Nilijua moja kwa moja tayari nishakupoteza mke wangu. Nisamehe.
Mimi nilikuwa naomba msaada mmoja shemeji yangu. Unisaidie nionane na Martini ili nimuelezee ukweli wote. Kingine anisaidie kutafuta ile maiti, maana sijui ipo wapi. La sivyo sina amani kabisa. Hapa nilipo naona dunia yote inanielemea.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Siwezi kukuruhusu uingie ndani mpaka Martin aje. Ninachofanya, natoka naenda kupeleleza, ila wewe baki hapa hapa.
Hilo halina shida shemeji yangu. Ila nilikuwa naomba msaada mmoja. Unisaidie kama mkeka, nijifiche hata hapa. Siwezi nikakaa hivi hadharani. Watu wanaweza kaniona likawa balaa lingine. Kwa nikijistiri hapo hata mtu akija anaweza kusema kamzigo tu, kumbe mimi nimejificha. Naogopa kukaa hivi. Naomba shemeji yangu nisaidie kwa hilo.
Haya.
Mke wangu, najuta kwa ile ambalo limetokea, kwa sababu laiti kama ningejua nisingekuacha pale ambapo nimekuacha. Ningekuchukua tu mke wangu ili kusudi uje tuyazungumze, naamini tungemalizana tu. Najutia moyo wangu kwa hiki ambacho nimekifanya. Nisamehe.
Mume wangu, usaliti sio mzuri kwenye maisha.
Unasababisha vitu vingi vinatokea ambavyo hukuwahi kutegemea. Eti leo hii mimi ni
Bas. Usiendelee kuzungumza hayo maneno. Mwili wako umebeba vitu vingi sana. Acha kujibebesha mizigo ambayo haina maana. Elewa wazi mumeo, nimekosea na nimekusamehe kwa moyo wote. Tafadhali tuendelee na maisha mengine.
Mamdogo.
Martini,
Hey!
afadhali nilivyokuona ndugu yangu, nilikuwa nakutafuta kama nyama baba.
Wewe baba muuaji, umefuata nini nyumbani kwangu? You are a killer man. You kill someone here off the street.
Ah, ama kweli Shakashunde ni adui. Hata wewe ndugu yangu unanishinikiza mimi nimeua. Mimi sina nilijualo. Mimi naamka asubuhi naikuta tu ile maiti iko pale. Haya, mimi nahusika vipi hapo baba?
We usilete visingizio vyako katika haya maisha. Aliyekamatwa na ngozi ndio aliyeiba huyo mnyama. Kikubwa ambacho unatakiwa kufanya wewe ni kwenda kujisalimisha polisi. Sitaki matatizo nyumbani kwangu.
Ah, basi sawa, tuseme kama unavyotaka wewe kwamba mimi nimeua. Balaa linakuja, maiti haipo pale nyumbani, imeyayuka. Nilivyotoka kumkimbiza ule mtoto tu, narudi na pale maiti haipo.
Eh? Maiti haipo? Sasa maiti itakuwa imeenda wapi? Itakuwa imeenda wapi maiti?
Mimi mwenyewe najiuliza kama hivyo unavyojiuliza wewe. Na ndio maana nimekuja kwako hapa ndugu yangu, unisaidie ushauri tunafanyaje. Naogopa sije kageuka kwa mzuka yule akaanza kunitesa mimi mtaani baba.
Toba ya Rabbi. Makubwa madogo na kampani.
Nataka uniambie A to Z nini kilichomtokea mwanangu mpaka akamkuta haya aliyomkuta. Tena ushukuru nimekuja mimi, angekuja babake nadhani angekuwa mapya.
Mama, yaani mimi binafsi sielewi mpaka sasa hivi haya mambo yanaenda jendaje. Ni kweli mimi na mke wangu tumekoseana. Ila kwa bahati mbaya mimi nilichukua maamuzi ambayo ni ya hasira. Kwa hiyo nikaamua kumrudisha kwa huyo mtu wake. Sasa wakati nimekaa nikawaza, nikafikiria, nikaona mbona kama sipo sawa? Kwa sababu makosa yangu mimi na mke wangu kama ni 50-50. Nikaamua kwenda kumfuata mke wangu ili haya mambo tuyazungumze yaishe. Kwa bahati mbaya nafika sijamkuta. Wakati nimekaa asubuhi napigiwa simu kwamba mke wangu amefariki mama. Ndio naenda sasa kufuatilia hilo swala. Tumehangaika sana. Nilikosa mwili wa mke wangu. Cha ajabu narudi nyumbani ndo namkuta.
Sasa maiti itakuwa imeenda wapi? Mbona mambo ya janga la taifa hii? Normalization kabisa. Hizi shigo.
Yaani hapa mimi ndugu yangu ndo niko obvious kabisa. Sijielewi. Nahisi hadi kizunguzungu. Alafu kingine sasa, na umri wangu huu toka mtoto mpaka hivi sijawahi kuiba hata mbu. Ah, kuiba sijui, kuua hata mbu baba.
Wewe hujawahi kuua? Hebu acha kuwa muongo bwana. Kwenye maisha yako hujawahi kuua mbwa?
Ah, sio mbu bwana. Binadamu.
Binadamu hujae kuwa wanawake wangapi ambao umewapa ujauzito na ukaambia wakatoe, sio maneno ya kuua hayo.
Sasa ndugu yangu hiyo invisible baba.
Invisible eh? Ndio ushazoea, ndio kuua kwenyewe huko, mjinga wewe. Mke wangu yuko?
Mkeo mimi sijui alipoelekea. Umeona? Nilivyokuja hapa akanihifadhi hapa kwa heshima. Hakutaka niingie ndani kwa heshima yako. Akaniambia tunisubiri hapa hapa mpaka wewe ufike. Kwa hiyo yeye ameniambia ametoka kwa ameenda kusaka hizo habari kujua kuna nini kinaendelea.
Upelelezi wa nini? Unamhusu nini?
Wewe jizungushe. Na ukweli wote mimi naujua. Na huyo Martin ndio nani?
Ehe. Sasa huyo Martin ndo anajua ukweli wote. Kwa sababu Martin ndo mtu ambaye alinikuta mimi na mke wa Mjusi. Alafu huyo huyo Martin ndo anajua swala zima la Mjusi kutembea na mke wangu Queen.
Usaliti wa mapenzi.
Moyo wangu hujarecover jamani, bado najisikia vibaya.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Nimekuja kumaliza hili swala kama ulivyonielekeza na sitaki kupindisha pindisha.
Mama, mimi naomba ufunike kombe mwanadamu apite. Maisha ni kusamehe na kusahau. Najua huko ulikotoka umeacha mambo yako mengi sana mama yangu. Lakini hata mimi maisha yangu nikisema nikuelezee kwa sasa hivi hatuwezi tukamaliza. Mimi naomba hili swala nitakaa na mke wangu, nitazungumza naye, litaisha. Please mama mdogo, naomba unielewe katika hili.
Mama mdogo, nilikuwa naomba tukazungumze mara moja. Samahani mama mdogo, huyu anaonekana hajui kitu chochote kabisa kuhusu Martin. Kwa hiyo nilikuwa naomba asijue chochote kwa sababu namjua mume wangu, nitazidi kumuongezea stress. Alafu sisi tutadili na huyo Martin.
Wewe usinipande kichwani. Hivi una akili kweli wewe? Yaani rafiki yake akubake alafu wewe ukae kimya. Na yeye ndo alosababisha matatizo yote haya. Huyo Martin inabidi akamatwe, afunguliwe jalada, kwa sababu yeye ndio mhalifu, ndio mshenzi alokufanyia haya yote. Alafu unataka kumsamehe?
Basi mama mdogo, shusha sauti jamani. Si nimekuita huku tuongee mimi na wewe. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Sasa unapoongea hivyo akija akisikia inakuwaje? Mama mdogo, mimi naogopa fedheha. Huu mtaa utanionaje mimi? Hapa nilipo nina mambo chungu mzima kwenye kichwa changu. Kuna la Mjusi alijaisha mama mdogo. Bado je litokee tena hili la Martin, nitaiweka wapi sura yangu? Afu ukizingatia huyo Martin na mume wangu na huyo Mjusi wote ni marafiki. Ije ijulikane tena mimi nimetembea na marafiki wa mume wangu. Fedheha kwa mume wangu. Hiyo ni dhihaka, aibu mama mdogo.
Wewe unaogopa fedheha? Wewe ndio utakuwa wa kwanza. Fedheha ngapi watu wanaishi nazo? Hapa nilipo mamako nina fedheha tele na natembea nazo hapa. Sasa kwa hivyo wewe unataka tufanye nini? Maana wewe umeniita, umenipigia simu nije tumalize haya matatizo. Nimekuja nishafika, inabidi unisikilize mimi mamako. Unaanza kusema unaogopa fedheha. Sasa kwa hivyo sasa tufanyeje? Kama nivyo turudi nyumbani.
Cool down mama mdogo. Mimi nitakuonyesha. Lakini nilikuwa nakuomba kwa kipindi hiki mama mdogo usiondoke. Ubaki tu nifariji fariji mwanao. Huyu mwanaume mimi simuamini amini. Yaani anaweza kaa anajua au hajui mama mdogo. Hizi taarifa zinaweza zikamfikia muda wowote. Na ndio maana mimi nakuwa na wasiwasi. Nakuomba.
Mdogo, mimi najisikia vibaya, kichwa kinanigonga. Kwa naona bora nikapumzike. Mkoo yuko hapo, mtaendelea kuongea ongea.
Sawa mwanangu, wewe nenda kapumzike, mimi nitaongea naye, maana najua kilichokutokea ni kitu kikubwa sana.
Ndiyo mamdogo. Mmefikia wapi wewe na mke wangu?
Wewe kibaba mbabaifu, ni wa kumwacha mwanamke wako na kwenda kutembea na wanawake wengine, mpaka kumtafuta mwanaume wa mwanamke wako ili kulipiza kisasi. Kwa taarifa yako, haya yote wewe ndio umeanza.
Ni kweli mamdogo, lakini naomba haya mambo yaishe. Mimi sasa hivi unavyoniona ni mpya. Nimejirekebisha. Yaani kama niko sealed na kuahidi hili swala haliwezi kutokea tena. Naomba tu yaishe mamdogo. Tusameheane.
Ili nikusamehe, achana na ukaribu na huyo mwanamke Kendi. Ili tuelewane zaidi, achana na urafiki na huyo Martin.
Mamdogo. Martin amenisaidia mambo mengi sana. Yaani rafiki yangu wa karibu. Ni kama ndugu yangu. Labda kwa Kendi sawa, lakini kwenye upande wa Martin hapo ni changamoto kwa upande wangu. Kingine, mbona Martin hana shida yoyote?
Martin hana shida eh? Sasa taarifa kutoka Ikulu ndio hivyo. Kama unataka msamaha, basi nisikuone na huyo Martin.
Da. Sawa, mimi labda niwasikilize tu nyinyi, wewe na mke wangu. Ninachokihitaji mimi awe tu na happy, awe na amani, asiwe na mawazo yoyote mke wangu.
Na usinisikilize tu ukaachia hapa. Haya ni ya milele na milele. Na usichokijua, nipo hapa sana mpaka mwanangu akae sawa.
Usijali, hilo ni dogo sana. Acha basi nimuone kwanza mama mdogo, sawa?
Nenda. Ndo unalo baba. Mama mdogo ndo ushaingia mjengoni tena. Unalo yani mpaka naondoka utakuwa kitambi chote. Mimi ndio mama mdogo wa mjini. Sasa ngoja nikae vizuri. Nalo baba limekuganda. Oh. Kuna pazuri. Nakaa hapa mpaka mimi mume wangu anisahau.
Hivi bwana Mjusi, unataka kuniambia kweli Queen amekufa na umethibitisha kabisa kwamba she is dying?
Yaani ndugu yangu, yule aliyobaki pale ni mwili tu, ila roho ishaenda zake ahera. Na kilichonifanya mimi nithibitishe zaidi kuwa yule mtu amekufa, heka heka zote pale zinatokea, hakutikisika hata unywele. Mpaka mimi namkimbiza yule mtoto, yuko vile vile, nikajua hapa basi huyu mtu amedisi.
Queen amefariki. Alafu wewe tena bwana Mjusi unamkimbiza yule jamaa, unataka pia naye kumuua. Why you did this? Unajini maiti?
Shida inakuja kwamba mimi nimeamka zangu asubuhi, naikuta ile maiti iko pale. Kwenye kuchanganyikiwa nifanye kitu gani? Nikaona ngoja nimpigie yule ndugu yangu haja nisaidie mawazo hata ushauri. Kweli bwana amefika mpaka pale vizuri tu. Akanambia basi ngoja nikufanyie nini? Msaada. Msaada nye kaja na mayele. Ndio nilipommind sasa nikamtoa mbio.
Na mayele naye kaona.
Kaona?
Basi hapo ushahidi ushakamilika tayari na shagundulika kama wewe ni muuaji halisi halisia. Hapo utakamatwa tu, huna pa kukimbilia baba. Hata kama usema unakimbia mtaani, habari zishatapakaa, utaenda wapi? Muuaji.
Bwana mweupe, mimi hata kama nikikamatwa sio shida.
Ile maiti itachukuliwa, itapelekwa hospitali. Ikishapelekwa hospitali itafanyiwa postmortem, kipimo, kitajulikana chanzo cha kifo chake yule bibie ni nini. Kila kitu kitakuwa bayana.
Pole sana shemeji yangu alikukuta.
Ah, asante shemeji, ndio mambo ya dunia lakini haya.
Mbona msiba upo hapa nyumbani?
Yaani shemeji yangu, mpaka sasa hivi akili yangu haiko sawa kabisa. Nimevurugwa. Lakini baadaye nitakuja nyumbani huko ili kusudi nije kutoa taarifa kwamba tunazika saa ngapi na msiba utakuwa wapi. Mimi ningeomba tu shemeji yangu uniache kwa muda huu.
Hivi ni kweli Mjusi amemuua kweli mkeo?
Sasa hapo nafikiri ni nani mwingine kama sio Mjusi?
Postmortem? Postmortem ndo nini?
Postmortem bwana ni kipimo ambacho anafanyiwa marehemu kujua chanzo cha kifo chake ni nini. Kama alikabwa inajulikana, kama alipigwa inajulikana, kama alipewa sumu inajulikana.
Kama alikamwa, kama alimaua.
Vyote vinakuwa bayana. Na kizuri zaidi, mpaka mtu wa mwisho aliyekuwa naye inajulikana pale. Kwa kama alikuwa peke yake safi, ila kama alikuwa na mtu basi huyo anawajibika. Kiufupi kinakuwa kimemlamba.
HABARI NZITO. Hiyo utajulikana tu.
Hapo lazima ujulikane.
Aling'atwa na mbwa yule mbwa kichaa.
Hapo sasa ndo tusubiri postmortem itakapofanya kazi, itajulikana kama mbwa, kama mbuzi, kama kuku.
Sasa wewe kama unajua vitu vyote vipo, kinachokukimbiza kitu gani? Kwa nini usiende kujitambulisha polisi wakakupima hiyo postmortem?
Sasa mimi ninaendaje kujitambulisha wakati ndugu yangu sihusiki?
Sasa kinachokukimbiza nini?
Nakimbiza roho yangu, wewe uone kama wale wananishambulia.
Wewe si uende tu ukubali kama mimi nimeua ukakae jela maisha yaishe.
Wewe kasema nani? Naendaje polisi kizembezembe? Haiwezekani.
Unaonekana kabisa jinsi ulivyo kama ule adui kwenye Chuck Norris. Mwembamba anacheka lakini anaua, ndo wewe.
Kwani mbona ndugu yangu kama unanishinikiza sana unataka mimi?
Sijakushinikiza, nakwambia kwenye tatizo hili la mauaji inabidi ujitokeze mbele ya umma kwamba useme mimi ndo nimeua. Mchanganye mimi.
Kwa hiyo sasa oya, sasa unanisaidia bali.
Jifiche hapo.
Mjusi ndo kayafanya hayo yote, na kitu ambacho kinanishangaza hadi mwili wa mke wangu tumeukuta nyumbani kwake. Na hivi ninavyozungumza maiti iko monchwari shemeji yangu. Wewe nenda, tutaongea bana baadaye. Nakuomba shemeji yangu, nimevurugwa kwa kweli.
Sasa si ungeweka msiba pa nyumbani jamani?
Mambo magumu, mambo magumu, msiba wataweka kwao huko shemeji bana. Niache basi kwanza.
Watu tupo tutachangia shemeji.
Jamani shemeji, wewe nenda, nimekuambia sawa, hakuna shida. Haya mambo nitayaweka sawa tu mwenyewe. Kwa sasa hivi akili yangu haipo sawa. Si nimeongea jamani kistaarabu hivi au? Mimi nimevurugwa alafu unazidi kunichanganyia vidude. Nenda bwana shemeji yangu bwana, limeisha hili. Mtajua watu wanazika wapi, kila kitu kitakuwa sawa. Niacheni basi.
Kwa hiyo wewe ulimruhusu vipi mwanamume mwenzio kuingiza mwanamke chumbani kwako?
Unajua Pendo, yule ni bro ambaye tunaheshimiana naye sana. Kwa hiyo nisingeweza kumzuia kumpa chumba changu. Na sikutegemea kama angefanya hicho alichokifanya.
Mbona makubwa? Kwa sababu hapo kwa 100% kakako anakamatwa na hiyo dawa ambayo anasema sijui kanywa, sijui ya nini iliyokutwa ndani kwako. Hapo lazima ukatoe ushahidi. Na unajua mambo ya ushahidi jinsi yanavyokuwa.
Najuta mimi. Kwa sababu alivyoingia ndani kwangu na kuuliza dawa ni ya nini, alipoona pale dirishani, sikujua ana malengo gani na ile dawa. Na nikamwambia dawa ya usingizi. Lakini kumbe bro ana sababu zake.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Wewe unachotakiwa kufanya kwa sasa hivi ni kujiwahi polisi kwenda kutoa maelezo ili uonekane umeisaidia polisi, na hiyo ndio itakuwa salama yako.
Unasemaje wewe?
Yaani nijipeleke polisi? Sina akili hiyo. Siwezi nikajipeleka polisi kizembezembe kama hivyo.
Basi uje tukae nyumbani kwetu. Mimi nitaongea na mama, utakuja kujificha pale, alafu nyumbani kwako utapafunga.
Mimi siwezi kuondoka pale kwangu.
Usaliti wa mapenzi baina ya mwanaume na mwanamke. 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 Usaliti wa mapenzi baina